Yesu atukuzwe. Naitwa Vanessa Gift na shuhuda mbili.
Una shida ngapi? Ya kwanza,
Shuhuda ya kwanza, namshuhudia binti yangu anaitwa Irene. Kipindi anajiandaa na maandalizi ya kufanya mtihani wa form 4, alipata ajali ya gari akavunjika mguu.
ndiyo, alivunjika mguu.
Tukaenda hospitali akafanyiwa x-ray, wakasema kwamba atembelee Magongo, tuuguze kidonda kwanza, kitakapopona aende akavae nani, akavalishwe nani piopio ili aweze kuweka mguu chini.
Ndiyo. Ndiyo.
Tuliendelea kuuguza kidonda kikawa kiponi.
Baada ya hapo mlichukua jukumu gani?
Tukaja kwenye maombi ya wanafunzi ya form 4.
Ndiyo.
Tulivyokuja hapa akawekwa mafuta na kuhani machoni na mdomoni. Wakati huo anatembelea Magongo.
Ndiyo.
Tulivyorudi akaendelea kufanya mitihani yake. Baada ya kumaliza mitihani yake amepata nafuu.
Alipata nafuu,
Amepata nafuu, hajavalishwa hilo piopio, lakini mguu anasimama anatembea.
manake amepona.
Amepona.
Kanisa, weka juu mikono tena kwa Bwana. Shida pili na mwisho.
Ushuhuda wa pili, baada ya kumaliza mitihani yake tunarudi nyumbani, ibada ikiwa inaendelea huku.
Ndiyo,
Kuhani anasema kwamba ondoa hao walinzi waliowekwa. Sasa wakati nimejiunganisha na ibada nyumbani,
ukiwa nyumbani sasa, nini kitokea
wakaanza kutoka nyoka wengi sana ndani ya nyumba, wanafika 9.
ndani ya nyumba?
Huyo nyoka 9.
Nyoka 9. Ehe.
Huyo mwingine mkubwa, wakati tumemwaga maji ya upako, sasa anataka kuingia chumbani kwake kulala, kwenye mlango linatokea lingine likubwa zaidi hapo mlangoni. Nikaanza kumwagia maji ya mfuniko mweupe na mafuta ya maagano, nikachanganya nikamwagia. Wakawa yani hawakimbii, wako pale pale tu.
Mkawaua sasa.
Kawaua. Ilikuwa saa 5:30 usiku.
Kwa baada ya kupona mtoto mguu, nyoka 9 umeonekana ndani ya nyumba yako.
Ndiyo.
Kanisa, nyanyua tena juu mikono, mpigie Yesu mikono mikubwa. Chapa tena mikono mikubwa kwa Bwana.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Mungu ampe Kuhani Musa maisha marefu sana.
Sawa.